Muhammad, sikilizeni enyi ummatu Muhammad, sikilizeni enyi ummatu Muhammad, kama kweli Muhammad ni mtume wenu, kama kweli Muhammad ni kiongozi wenu, leo tunataka tujiwe mbivu na mbichi, mnamfata Mtume Muhammad au mtawafata kina Abu Jahal na Makuraish na majahilia wa zama hizo? Wao walikuwa wanasema mfungo 4 una nuksi, mfungo 5 una nuksi, haifai kuozeshana wala kufanya jambo lolote la kheri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye sasa msikiliza anasemaje, kisha tukuone wewe utamchagua nani, Muhammad ibnu Abdillah au utamchagua Abu Jahal na wenzake, waliyadhu billah. Katika hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari, hadithi iliyo sahihi kabisa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia la adwa, hakuna kuambukizana magonjwa bila ya idhni ya Allah. Unaweza ukashikana na mtu mwenye korona, mwenye ukimwi, mwenye magonjwa gani ya kuambukiza, na Allah asipotaka asikuambukize. Bwana Mtume anasema hakuna kuambukizana pasina idhni ya Allah. La kwanza hilo. Kisha akasema wala tiyarata, wala hakuna nuksi, hakuna nuksi wala gundu katika Uislamu. Mtume anasema hivyo babu. Kisha akasema wala hamata, hakuna cha bundi. Bwana Mtume anamtaja bundi, hakuna cha bundi. Kisha akasema wala safara, hakuna nuksi katika mwezi wa Safar au mfungo 5. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwambia hakuna nuksi katika mwezi wa Safar. Wewe unang'ang'ania mpaka leo kwamba wazee wangu wameniambia mwezi wa Safar una nuksi. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 5776, hadithi ya Abu Huraira. Hakuna kuambukizana pasina idhni ya Allah, hakuna nuksi, hakuna cha bundi, hakuna cha mwezi wa Safar. Mwezi wa Safar hauna ubaya wowote wala nuksi yoyote. Hayo anayasema Mtume Muhammad. Mimi nataka nijue sasa, mbivu na mbichi utakamata yapi? Mafundisho yaliyokwenda shule ya Mtume Muhammad au itikadi yako na babu zako? Inna wajadna abaana ala umma. Itikadi miongoni mwa itikadi potofu, unapewa aya, unapewa hadithi, mafundisho sahihi ndani ya Qur'ani na Sunna, unasema mimi nimewakuta mababu zangu na wazee wangu tangia enzi na enzi. Unaacha la Mtume Muhammad na kung'ang'ania la babu yako. Katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi nambari 5316, hadithi ya Jabir. Akaja tena Bwana Mtume akaorodhesha mambo 6, kayapiga chini, kayavunja vunja, kayasambaratisha. Mambo 6, itikadi 6 mbovu, Mtume Muhammad anayapeperusha na kuyapiga mateke. Sikiliza sasa hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 5316, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Bwana Mtume anasema la adwa, hakuna kuambukizana pasi na idhni ya Allah, wala tiyarata, hakuna nuksi katika Uislamu, kila kitu kimepangwa na Allah. Wala hamata, hakuna bundi.
Bundi ni mnyama tu, hana akili sawasawa, anaweza kutua nyumbani kwako akatua nyumba nyingine. Nyinyi mnasema hakuna babu. Bundi akitua akianza kulia vilio, analeta taarifa ya msiba. Nani kampa taarifa hizo za msiba? Nani kamtuma bundi akuletee taarifa wewe kwamba kuna msiba? Itikadi mbovu, kwa kuwa tumeiamini. Ukimwona bundi Muislamu mzima tumbo la kuhara, na bundi atakuja na atalia, na Allah ataandika, atadondoka mtu katika nyumba yako. Allah anakupima kuangalie, utamwamini bundi au utamwamini yeye. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Nafsi haiwezi kufa illa kwa idhni ya Allah. Bwana Mtume anasema wala hamata, wala hakuna cha bundi wala baba yake bundi, wala safar, wala hakuna ubaya, hakuna nuksi, hakuna gundu, hakuna shari katika mwezi wa Safar, mwezi wa mfungo tano. Wala naua, wala hakuna cha nyota ya naua. Zama hizo wanadamu, namna tunavyomtupa Allah, namna tunavyomkufuru Allah, namna tunavyomshirikisha Allah. Zama za ujahilia walikuwa wanaamini mvua inaletwa na nyota inayoitwa naua. Walikuwa wanasema mutirna binauin, tumepata mvua alhamdulillah, nyota ya nau imetuletea mvua. Nani analeta mvua? Allah hana kazi tena, pawa zake zimeshaondoka tena, haendeshi tena ulimwengu. Wapo wanaoweza kuendesha kweli hii aqida kweli, hii ni itikadi kweli. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, Allah ndiye aliye hai daima, msimamizi wa mambo ya waja wake. Bwana Mtume anasema wala naua, hakuna cha nyota ya naua, mvua inaletwa na Allah. Nenda katika suratu Luqman aya za mwisho, msikize Allah anasemaje: inna Allaha indahu ilmu saa, Allah peke yake ndiye mwenye kujua ilmu ya kiyama, kiyama kitakuwa lini. Wa yunazzilu lghaith, yeye ndo anayeteremsha mvua. Mvua haiteremshwi na Simba wala Yanga. Hata nyinyi vijana wa Kiislamu muko baadhi yenu watani wa jadi, Simba na Yanga wakaenda kushindana uwanja wa Taifa, mvua ikianguka mnashangilia mvua ya Simba hiyo, mwanangu ushindi wetu huo, mvua yetu hiyo, mvua ya babu yako gani? Simba gani, Yanga gani inaweza kuleta mvua? Hawa ndo Waislamu wa zama hizi. Miaka 20 mtu anasujudu, ana sijda kubwa kama kitumbua, bado anaamini kwamba Simba na Yanga wakicheza piga ua garagaza, mvua inashuka. Wazee wa benchi la ufundi walioteremsha hiyo mvua, sio? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa yunazzilu alghaith, Allah ndio anaiteremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, mjamzito siku ya kwanza mimba imeingia, anajua atakuja kwa wakike au wa kiume. Ama profesa wenu hospitalini wanasubiri mpaka mimba ifike masiku 120, miezi 4, aanze kuzunguka, kakapulizwa roho na kwambia hongera bana, baby girl, baby boy. Niambie, siku ya kwanza mimba inaingia, kifaa chake kinaonyesha ni kweli mkeo ana mimba ya wiki moja au mbili. Dokta, we bingwa amesomea Marekani, wewe mtoto gani? Kama ataweza. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, Allah anasema nafsi haijui kesho itatenda nini. Wama tadri nafsun ma bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Bwana Mtume katika itikadi sita alizozivunja vunja, la adwa, hakuna kuambukizana bila ya idhni ya Allah, wala tiyarata, hakuna nuksi wala bundu katika Uislamu, wala hamata, hakuna cha bundi wala babake bundi, wala safar, hakuna ubaya katika mwezi wa Safar au mfungo tano, wala naua, hakuna cha nyota ya naua inayoleta mvua, mvua anaileta Allah, wala Hakuna cha jini aitwaye ghul. Zama hizo Waarabu walikuwa wanaamini kuna miezi, kuna jini maalum anatembea mitaani, anaweza akajifananisha na mtu kila kitu kama fulani akakujia, anawavuruga. Bwana Mtume asema wala ghul, hakuna cha huyo jini wa ghul. Chochote kitakachokupata cha kheri na shari Allah amekwisha yaandika.